Adonai ni jina ambalo lina maana yake kwa Kiswahili ni Bwana. Bwana hii inaandikwa kwa herufi kubwa. Maana yake ni mtawala mwenye enzi zote. Ni mtawala ambaye ana enzi zote, ni mwenye utukufu, ni mwenye ukuu kuliko vitu vyote. Mungu huyu. Isaya 6 fungu la kwanza, Biblia inasemaje hapo msomaji wangu?
Isaya 6 aya ya kwanza inasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana.
Naam. Hiki kiti cha enzi alikuwa ameketi huyu Bwana kilikuwa kimeinuliwa sana, kilikuwa juu sana.
Na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Na pindo la vazi lake zikaijaza hekalu. Mungu huyu alionekana ametukuka. Ukiendelea kusoma hapo, malaika wakawa wanamwabudu, wanamsujudia, maserafi, makerubi wanamsujudia Mungu huyu. Mwabudu yeye. Ukiwa katika chumba chako, ukiamka usiku wa manane, muombe Mungu, mwabudu yeye, mwambie siri, mwambie kile ambacho kinako. Anasema ombeni bila kukoma, katika neno lolote ombeni, msiache, na Mungu atawasikia siku zote za maisha yenu. Ombeni nanyi mtapewa. Jina jingine la Mungu linaelezea habari ya Mungu ni Shaddai, ambayo kwa Kiswahili maana yake ni Mwenyezi.
Amina.
Eli tumeona maana yake ni Mungu. Shaddai ni Mwenyezi. Ukisema Elishadai maana yake ni Mwenyezi Mungu, na unaposema Shaddai inamaanisha Mungu Mwenyezi ambaye ni chanzo cha baraka, ni chanzo cha faraja. Wewe kama hauna amani moyoni mwako, njoo kwa Mungu, atakukumbatia. Tulijifunza juzi kwamba binadamu, watu wote duniani tuna ile ombwe ambayo ni kama iko wazi, ambaye anaijaza, anaweza kuijaza pekee ni Mungu wetu. Tunamhitaji yeye katika maisha yetu ili atusaidie sana na kutushika mikono. Zaburi 91 fungu la kwanza, Biblia inasemaje msomaji?
Biblia inasema, aketie mahali pasiri,
Naam. Oh, aketie mahali pasiri,
aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Amina.
Mwenyezi Mungu ni jina zuri sana ambalo inamaanisha Shaddai.
Amina. Amina.
Shaddai. Ninaposoma Biblia, ninapotafakari habari za Mungu, mpenzi msikilizaji wangu wa Morning Star, popote ulipo, kama umeketi, kama unasafiri, unarudi nyumbani, umetokea kazini, huwa napata burudiko sana moyoni mwangu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye alitupenda upeo sana. Tuliumbwa, wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu, alikuchora katika kitanga chake, na anasema hapa ni Mwenyezi. Mwenyezi maana yake ni anaweza kukubariki chanzo. Yeye anasema ni maji ya uzima. Mtu yeyote ambaye atakunywa haya maji ya uzima hatapata kiu tena, atapata burudiko na atatamani kuwa na hamu ya kuishi milele, maisha ya furaha ya mbinguni pamoja na sisi. Mungu atashuka kuishi na sisi. Anatupenda mno. Na jina jingine la Kiebrania ni Yahwe. Hili ndilo ambalo ni jina ambalo ni tukufu mno, jina ambalo ni takatifu sana. Wakati fulani huwa linaandikwa kwa herufi kubwa sana, Bwana au Yehova. Mimi niko ambaye niko, Yahwe, ambaye inaonyesha kwako kwa Mungu ambako kunatokana na yeye mwenyewe. Alikuwako tangu zamani za kale, kabla mbingu hazija kuwapo. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vyote baharini na vitu vyote ambavyo vinajaza. Tuliona habari ya magalaxy, yeye ndiye aliyeumbwa. Ukiona katika Biblia neno limeandikwa kwa herufi kubwa, neno Bwana, anamaanisha Yahwe, ambaye hata Waebrania wenyewe walifika sehemu katika kuandika hayo maneno mpaka ukajitakase, mpaka wakawa wanaruka. Ndio maana wakawa wanatumia Bwana kwa heshima ya namna Mungu wetu alivyo na heshima, kwamba yeye ni mwaminifu katika vizazi vyote, katika agano, katika neema. Ametupatia neema na kweli. Maagano ambayo Mungu anayaweka mimi na wewe ni ameheshimu sana. Akitamka jambo anatubariki na anatufanikisha katika kila itwapo leo. Kwa hivyo majina yako mengi sana ya Kiebrania, na nikutie moyo tu nikwambie kwamba wewe Mungu anatamani siku ukiokolewa akuandike jina lililo zuri.
Amina.
Kitabu cha Ufunuo kinaandika ambalo yeye atakuwa analijua, amekuandalia raha ya milele katika ile sherehe kubwa ambayo Kristo atakuwa anatawazwa. Kwa nini wewe ukose mbinguni?
Amina.
Mimi nitakuwepo pale. Wewe mwenyekiti wangu utakuwepo mbinguni.
Nami nitakuwepo pale.
Natamani hata wewe unayenisikiliza, natamani dunia hii tuishinde dhambi, tuweze kuokolewa. Mungu wetu amefunuliwa kupitia maandiko matakatifu ili tuweze kumwabudu yeye na kurudisha yale mahusiano yake na sisi ya zamani sana.